Nafaa wewe mama kula hoteli uliyeoa ukiwa nyumbani, na nyinyi mliokaa huko na waliokaa mkono wangu wa kushoto, uwe safari. Kwanza mimi kula chakula ambacho sio cha nyumbani kwangu, unaniangalia kwa huruma, niangalie tu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni wajibu wa mume. Hata kama wewe unaimba kwaya, unahubiri, akija mke, wanawake wako hivi, ngoja nikwambie, hawana papara. Kama unaongea na watu wanakaa pembeni, utafikiri hana shida, lakini ana shida. Waambie nao wahudumia, samahani kidogo, huyo ni mke wangu, niongee naye kidogo. Hebu sema amina. Yapo haya nini na wewe amekuwa boy wako. Mchungaji mwingine hapa anasema namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wanawake nawapenda sababu nimetoka kwenye matumbo yao. Umeniona nilivyotoka eh? Wajibu wa mume kwa mke. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye akaunti yako kama unatumia nini namba ya na yeye. Sasa hii serikali ziko ngapi? Naona huyu anahubiri na mimi nahubiri, mchokozi huyu mama. Huyu ni mzee.